Sorry. Najua nitakuwa nimekukosea sana, but my family, my marriage imenibana, imenizidi nguvu. Siwezi kuwa nayo tena.
Lakini sasa hiki kitu nakipeleka wapi? Hii mimba naipeleka wapi?
Natumaini mashabiki wengi sana wa Matrida mtakuwa mmefurahi sana baada ya kuona kwamba Matrida ana ujauzito wa Manyanya. Kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umefurahi baada ya kuona Matrida ana ujauzito wa Manyanya, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana hapo chini ya video hii. Lakini pia naomba unisikilize kuanzia hapa mpaka mwisho wa video hii. Mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza, lakini pia ninakwenda kukwambia kuhusiana na hii movie ni nini ambacho kitakuja kutokea baada ya Matrida kuonekana kuwa ana mimba ya Manyanya. Sasa bwana Matrida bwana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tayari ameshamwamini Manyanya na alikuwa ana 100% za kwamba mwanaume huyu ndiye ambaye atakwenda kunioa mimba baada ya Manyanya kuonekana kwamba anamuonyesha mapenzi ya dhati sana. Na sisi mashabiki tulikuwa tunaamini kwamba hakuna kitu ambacho kitakwenda kumtenganisha Manyanya pamoja na Matrida, kwa sababu tabia za Violet alizokuwa akimuonyesha Manyanya zilikuwa ni dhahiri kwamba Manyanya ameshazichoka na tayari ameshaamua kumove on kwenda kumuoa Matrida. Na tulikuwa tunafurahi sana tukaamini kwamba Matrida anakuja kuwa naweza nikasema ni wifi yetu au ni shemeji yetu kwa upande fulani, kwa sababu mapenzi yao yalikuwa yanaonekana kuwa na upendo sana kiasi cha kwamba hakukuwa na dalili yoyote ile ya kuja kuonyesha kwamba wao wanaweza kuja kuachana. Lakini ghafla bin vu tu tukaja kuona kwamba Matrida ameweza kutengwa na Manyanya, Matrida ameweza kuumizwa, ameweza kusalitiwa. Na tunafahamu kabisa kwamba Manyanya haikuwa ni dhamira yake yeye kumuumiza Matrida, lakini familia yake na wazazi wake ndicho kitu kilichompelekea Manyanya kuweza kushindwa kabisa kucontrol hisia zake na kuweza kuwasikiliza wao na kumwacha Matrida njia panda. Matrida amepata homa na mshtuko mkubwa sana hivi karibuni na hivi juzi kati tangia alipopata taarifa ya kwamba Manyanya hatoweza kumuoa tena. Lakini kitu ambacho kinakwenda kumfanya Manyanya sasa anakaa njia panda ni kuhusiana na hii taarifa ya ujauzito wa Matrida. Hatujui kama ni kweli Matrida ana ujauzito au hana ujauzito, lakini kitu ambacho mashabiki wengi tunatamani kukiona ni kwamba kuona ni kweli Matrida ana ujauzito, na ujauzito huo sidhani kama Manyanya anaweza kaukataa, kwa sababu tunafahamu Manyanya ni mwanaume fulani hivi mstaarabu na ni mkarimu sana, hawezi akakataa ujauzito wake. Na tumeona kabisa kwamba yeye anasema bado anampenda Matrida, lakini familia yake ndiyo ambayo imeamua kufanya uamuzi na hawezi kuipinga familia yake, anawasikiliza sana na kuwaheshimu sana wazazi wake. Lakini kwa hili suala la mimba, I say sijui ni kitu gani ambacho Manyanya anakwenda kukifanya au ataenda upande upi, kwa sababu tukiangalia upande huu ni kwamba Violet na yeye yupo makini sana kuhakikisha kwamba Manyanya anabaki upande wake, lakini pia upande huu ni kwamba tayari Matrida ameshapata ujauzito. Je, Manyanya anakwenda upande upi? Atakwenda kwa Violet au atakwenda kwa Matrida? Sasa tuandikie comment yako hapo chini ni kitu gani ambacho wewe unakifikiri kwamba Manyanya atafanya uamuzi gani sasa hivi, atakwenda kwa Matrida au atabaki kwa Violet? Lakini pia huku upande wa pili ni kwamba Catherine naye amefurahi kuona kwamba Matrida ameachika kwa Manyanya, na kitu ambacho Catherine anakwenda kukifanya ni kwamba anakwenda kwa mganga ili kusudi kuhakikisha kwamba Manyanya anamweka katika 18 zake. Sasa Manyanya naweza nikasema ana vita ambayo anajua anapigana na Violet, lakini pia anapigana na Matrida, lakini bado hajafahamu kabisa kwamba kuna mtu ambaye anamtaka na yeye hajui, ambaye ni huyu Kathy ambaye anamtaka sana Manyanya, lakini Manyanya yeye hafahamu. Kwa Manyanya anatakiwa kuwa makini sana, lakini kuna nguvu ya ziada ambayo inatakiwa kuingilia hapa kati. Manyanya anahitaji sana uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye peke yake hawezi kutoboa katika hili. Kwa hiyo tuandike comment yako hapo chini, wewe unadhani ni nani ambaye atakwenda kuliwini hili game mapema zaidi? Je, ni Violet au ni Matrida au ni huyu hapa Catherine? Kwamba Catherine atawahi kwa mganga ili kusudi Manyanya aende kwa upande wake, au ni vile Violet atakaza msimamo na kuendelea kuonyesha mapenzi kwa Manyanya kiasi cha kwamba Manyanya amsahau Matrida, au ni vile Manyanya ataamua arudi kwa Kwa Matrida. Kwa tuandikie comment yako hapo chini kitu gani ambacho wewe unakidhani na unakifikiri kitakwenda kumtokea Manyanya. Lakini kama ulikuwa umesahau kusubscribe, support yako ni ya muhimu sana kwetu. Tunakuomba uguse neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.